Mbunge wa Kaiti. Nimesikia ya kwamba Deputy President anakuja huku Kaiti. Nataka kumuuliza ya kwamba kwa sababu kama sisi watu wa Ukambani tuko na shida sana, kwa sababu tangu serikali ingie hatujawahi ona development from the national government apart from the CDF we are getting. Now watu wanalipa kodi. Tunaona tuko na shida ya stima katika eneo hili na tunaweka kwa budget, ikiingia kwa budget inatolewa. Tunaomba Vice President akikuja address mambo ya stima, address mambo ya barabara. Tuko na barabara zetu kama barabara ya kutoka Chambeke kwenda kufika KA ambao ilikuwa imestall. Tuliweka budget, kwa budget tumeweka pesa na tunaomba hiyo pesa isitolewe. Ahakikishe hiyo pesa inatolewa, hiyo barabara ikwishe, tuone watu wakipita ikiwa mzuri. Ile ingine ya Ukia, barabara ya Ukia kwenda Emali, tunauliza Vice President, hiyo barabara tumeongea miaka mingi sana, na tunaomba kwa hii muda sasa tuone ikiisha, ikiwekwa rami, ndio watu wetu wakuwe wanatembea, watembee ikiwa mzuri sana. Ile ya mwisho ni kuhusu tuko na shida elimu, tunajua ndio muhimu na elimu ndio itasaidia watu wetu. Kwa hivyo tunaomba ile pesa ya capitation in the Ministry of Education wazingatie kwanza hiyo pesa isaidie wananchi, kwa sababu hata sisi wazazi handouts hazitatusaidia. Hata tukipewa pesa ya kukula tutakula na itaisha, tukipewa chakula tutakula na itaisha, lakini elimu ndio muhimu sana. Kwa hivyo tunaomba rais wetu, tunataka tuone maendeleo katika eneo letu, kwa sababu hao watu wanalipa kodi na ni vibaya sana tukiona maendeleo ikienda sehemu zile zingine, lakini hapa kwetu tunanyimwa. Kwa hivyo tunataka tuone akikuja na kutuletea rami, tunataka tuone anakuja anatuletea stima, tunataka akuje atuletee maendeleo, lakini si pesa ya kutupatia tukule, kwa sababu tutakula leo na kesho hatutakuwa na kitu. Asante.